Lau sio ile desturi tunaofundishwa na walimu zetu kwamba ukialikwa au ukaitwa na ukaitikia wito, Mungu akakuwafikisha ukafika pale ulipoitwa na ukahudhuria ulioitiwa, mujarradi wa kukamilika hayo, wewe ni mtumwa wa pale. Ni wajibu wako kuwatumikia waliokuita kwa kile walichokituma. Lau sio hilo, basi maneno yaliyosemwa hapa yalikuwa yanatosha sana, kwa sababu kawaida ya maneno baada ya kuwa yashasemwa ni kutumika, sio kuongezwa. Kullu shay'in yanfa'u bifadlin illa al-kalam. Watu wa mantiki wanasema kila kitu ukikiongeza kinanufaisha, isipokuwa maneno. Ukiongeza inakuwa sasa ni kubwabwaja. Na jicho na sikio ni viumbe ambavyo vina tofauti, vyote ni hawasi, ni hasia, ni vitu vinavyoongeza maarifa. Kwa kutizama unasoma, kwa kusikia unasoma. Lakini tofauti yake kubwa, jicho halichoki kutizama, sikio linakimwa kusikia. Ndio tofauti ya viungo hivi viwili. Ndio maana utasikia hata hizi nyimbo kuna zilipendwa, kuna hiyo hiyo ana mpya. Hakuna ana mpya katika kuona, lakini hana mpya huyu katika kusikia. Ukiwa unawaambia watu maneno hayo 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 isiyokuwa Qur'ani, yanatosha, yanachosha. Ila Qur'ani peke yake, la yamalu samau, kila ukiisikia unaisikia ni mpya tu. Kabla hawajazaliwa wazee wetu na wazee wao na wazee wao, alhamdu ni ile ile tu. Bismillahir Rahmanir Rahim, alhamdulillahi rabbil alamin. Unaona mpya eh? Arrahmanir Rahim, maliki yaumiddin, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, ihdinas siratal mustaqim, siratal ladzina an'amta alayhim ghayril maghdubi alayhim waladdallin. Amin. Mtu anataka haya. Mungu akulipe kila la kheri. Lakini maneno mengine yote yanachosha kuyasikia kila siku hayo hayo. Sasa lau si ile desturi na kaida niloitanguliza, maneno yaliyosemwa hapa yalikuwa yanatutosha, yaliyobeba kauli mbiu Uislamu ni upendo na mshikamano, sio majungu na wala mifarakano. Yanatosha sana. Mimi niwe nimekamilisha amri hii ya kakaangu Sheikh Singa Darakatun Nihiriri Doktor, niseme neno moja tu. Kila kitu kina sababu. Yasingesemwa maneno haya isipokuwa wenyewe tunakiri hatupendani. Tunakiri tunachukiana. Bali linsanu ala nafsihi basira walau alqa. Nilisema pahala juzi, nafasi yako ni ile uliojiweka, sio aliyokuweka mtu. Maneno amesema Imamu Ali haya, na amegusia hapa Sheikh Mziwanda. Kuna watu wanakuona wewe takataka, eh? Usitosheke na maneno yao kama wewe ni takataka. Jitizame, ni takataka kweli? Basi na kinyume chake, kuna watu wanakuona shekhe, usitosheke na maneno yako, Kaa pembeni, zima taa. Min shekhe, wa in tuti akthara man fil ard yudilluka an sabilillah. Wakikuona mjinga, zima taa, ni mjinga au maneno yao? Wakakuona mjanja, we pima haki tu, ni mjanja kweli au maneno yao? Jawabu ni lile unaloliona wewe. Hata Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alimwambia darueshi wa kisahaba, istafti qalbaka wa in aftaka anhu nnasu waftau, jiulize. Tena hapa alimwambia kabla hujaniuliza mimi mtume ambaye nina haki ya kuulizwa, ambaye la antiqu anil hawa in huwa illa wahyun uha, kabla ya kuniuliza jiulize, kwa sababu kipimo albirru ma matma'anna alayka nafsu wal ithmu ma haka fi sadrika wa karihta an yattalia alayka nasu, ndio kipimo. Wa nafsin wama sawaha fa alhamaha fujuraha wa taqwaha. Mwenyezi Mungu kila nafsi ameipa ilham ya kujua hili baya hili zuri, kabla ya kukaa mbele ya shekhe. Uko chumbani umeshajificha peke yako, taa umezima, umetia sabuni mkononi, ule kitendo hiki usikitafutie aya, we mwenyewe unajua kwamba sasa nataka kujichukulia sheria mkononi na hii si sawa. Nafsi itakwambia shekhe, hapo unaharibu. Hakuna aya hapo, hakuna hadithi. Wa nafsin wama sawaha fa alhamaha fujuraha wa taqwaha. Sawa sawa, narudi pale pale. Hii kwa mifano. Bahati nzuri kwa sababu mimi ni mwalimu, napenda kusomesha kwa mifano, na mwalimu mzuri ni ule mifano mifano mifano. Haya, tunakiri kwamba sisi hatupendani, ndivyo sivyo? Si lazima ujibu hapa sasa hivi. Wewe huyu mtu alioshika ile microphone nampenda simpendi, wewe mwenyewe utajua nini sababu yake. Nataka kukaa chini. Sababu yake tumekosa upendo wa Mungu kwanza. Hatumpendi Mungu. Kumwabudu, alhamdulillah, tunamwabudu, lakini tunampenda? Hapa ndo kwenye matatizo. Sisi tumeshindwa na mapenzi ya kumpenda Mungu. Lakini ibada tunaswali khamsa salawati sometimes, lakini jipime pale wakati unaswali, swala ile imekuja baada ya kukosa jambo au imekuja tu? Hapo ndo taabu. Uko msikitini unaswali peke yako, ukipigiwa simu utaisikia uisikii? Siku moja kilitokea kituko, watu wanaswali msikitini, kikapita vitoto kinakwenda huku kinarudi huku, kinaimba imba tu kama unajua watoto nyimbo zao zile. Watu wanaswali, karudi walivyomaliza kutoa salamu wote mtoto, we mtoto we usituanisi we. Akaambia kwani vipi? Sisi tunaswali tupiga kelele. Akaambia mkuwa mnaswali, ingekuwa mnaswali msingenisikia. Chukua kile ambacho wewe unakipenda sana, wakati unakifanya au unakitekeleza unasikia kitu kingine. Mimi mwalimu natoa mifano. Kuna kitu unakipenda sasa ndo umetulia nacho, unaweza kusikia kingine. Kuna watu wanafukuza mpaka hebu tokeni bwana, sio tunataka kulala saa hizi huko.
Nimekuelewa.
Mimi mwalimu napenda kutoa mifano. Sasa kwa nini hatupendani? Hatumpendi Mungu. Nakupeni mifano ya mwisho. Tunakwenda kuhiji, umra, kitu cha mwisho kule tunafanya nini? Unaambiwa nyoa nywele. Utahalal, nyoa. Unajua kwa nini unaambiwa nyoa nywele? Ni kipimo kidogo kati ya nywele zako na Mungu unampenda nani? Sio mchezo kuitoka kipara mzee, mtu mzima. Unakuja upara we mweupe kabisa, ukiwa na bichwa baya kama langu mimi unafanya mchezo. Na utakiwa ukifunike kule. Unakuja nacho vile vile kama komango. Unajua komango? Lile jiwe la pwani. Cha kinyoa cha. Ambia mapenzi ya Mungu yale. Ukichukua mfano huo na mifano mingine iko mingi, sisi tutapendana. Innal ladhina amanu wa amilu salihati sayaj'alu lahumur rahmanu wudda. Shuf hadha. Innal ladhina amanu wa amilu salihat sayaj'alu lahumur rahmanu Kwa nini sayaj'alu lahumur rahmanu wudda? Kwani malipo ni mapenzi. Hakika walioamini na wakafanya mambo mema, watu walipo pepo, walipo mapenzi. Pepo Firdaus huko ma'an nabiyyin wasiddiqin wa shuhada. Mungu asaa sio pepo, mapenzi. Walioamini kwa kweli wakafanya mambo mema, mimi nawalipa mapenzi. Mapenzi gani? Kumpenda Mungu. Mungu akiwa kajaa katika mapenzi ya kweli. Atani hawa kabla an a'rifa alhawa fasadafa alqalba khaliyan fatamakkana. Ikiwa moyo wote umejaa Mungu, hamna nafasi ya kuingia dunia, chungwa, penseli, nyanya, bilinganya, wake, nyumba, sijui vitu gani, hamna mtu, hakiwezi kuingia kitu kingine ndani ya moyo. Kajaa Mungu wote, utampenda mwenzio. Lakini kama kuna space kidogo ndio umemweka Mwenyezi Mungu, huku kote kuko wazi, chuki, bughdha, hasadi, uchawi utakuwa navyo. Mioyo yetu iko mitupu. Mwenyezi Mungu akujaa. Chukua kisa cha mwisho takaa chini. Ali, mmoja katika wajukuu wa Saidina Ali, Ali Zainul Abidin, alijawa na mapenzi ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala mpaka ulimwengu wa zama zake ulimjua, ulimtambua. Wakavutika watu kwenda kumuona. Miongoni mwao mfalme wakati ule Hisham bin Abdul Malik, amwendea kamkuta msikitini, bwana, nazo habari zako, kama wewe mtu kijana, wewe kijana si wa kawaida, nimeshawishika kwa sifa zako, nikusaidie, niambie nikusaidie nini? Tazama mapenzi ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yule kijana anamwambia, nikwambie haja zangu humu msikitini? Niambie ndio tupopatana, utakapomwona mfalume mwamkie hapo hapo. Akamwambia ila hilo, ndani ya nyumba ya Mwenyezi Mungu naona haya kumwambia haja zangu asiyokuwa Mungu. Tumswalie Mtume Muhammad. Humu kweli nina matatizo na shida, lakini wewe nikwambie shida zangu humu humu msikitini. Shehe, ingekuwa mimi ningesema dua imejipa. Kaja humu humu tena, kama hiyo dua kanipa Sheikh Talib, yule anavyo vitu baadaye. Kanipa kodi, nimevuta nimevuta, mfalme kanikuta ndani ya msikiti, anaambia ndio naomba tena, naomba mimi niwe Ibnul Kinana, Mbagala yote we yangu. Anaambia la, humu msikitini sina ruhusa ya kumwambia haja zangu asiyekuwa Allah. Una haja ya kunisaidia, kansubiri nje uniambie, uniulize swali lako. Yule bwana karudi, katoka nje, mfalme kamsubiri. Darueshi akiingia msikitini anasahau vilivyokuwa hapo nje. Rajulun qalbuhu muallakun, Sasa hao ni tabu kukaa msikitini.
Tena anasahau ya nje, yupo khairul biqa fil ard. Kaka alipomaliza nyiradi zake anatoka mlangoni, anapita, kasahau, anamkuta yule mtu. Eh bwana, vipi, mbona unanipita na umeniambia nikungoje hapa, innal ahada kana mas'ula. Akamwambia afwa minnak. Ah, hivi uliniambia nini? Nilikwambia mimi nina haja ya kukusaidia Said Ahmad, shida zako. Akamwambia nisamee, sasa nimekumbuka. Eh bwana, mimi nina shida aina mbili, nina shida za kilimwengu na na shida za kiakhera. Wewe una uwezo katika hizi wa kunisaidia shida zipi? Akaambia wewe si unajua mimi mwanasiasa bwana. Mwanasiasa kusaidia watu mambo ya kidunia, miundo mbinu, kutia pesa, sijui afya zao, kuwapa sijui ile kadi ya maradhi na nini. Akaambia bwana, kama mambo yenyewe unataka kunisaidia dunia, huyo mwenye dunia mimi simuombi dunia yake, nitakuomba wewe. Kama huwezi kunisaidia za akhera, shika njia nenda zako. Subutu useme wewe hilo, umekutana na mwenyekiti tu wa serikali za mitaa. Hana neno, mwanangu mwenyewe. Waislamu, twendeni tukampende Mungu kwanza, tukajitizame kwanza, tukampende. Twendeni tukafanye, bado muda tunao, hatufi sasa hivi. Ikitokea tena ndio la qaddar Allah, ma qaddar Allah sha. Lakini tukajitizame, kaa peke yako, nampenda Mungu, nampenda. Utaona ukifanikiwa kumpenda Mwenyezi Mungu, basi kila wa Mungu utampenda, kila wa Mwenyezi Mungu utampenda, na mapenzi yanakuwa katika uso wako. Mwenyezi Mungu anakuvisa iz. Bismillahil azizil mu'tazzi bi'uluwi izzihi aziza wa kullu azizin bi'izzati llah yatazun. Ya azizu ta'azzaztu bi'izzatika faman i'tazza bi'izzatika fahuwa azizun la dhulla ba'da wa man i'tazza biduni izzatika fahuwa dhalil. Inna Allaha qawiyyun aziz wa yansuraka Allahu nasran aziza laqad ja'akum rasulun min anfusikum aziz, mbele yuhibbu. Angalia vitu, hatumpendi Mungu. Sasa hivi usipompenda Mwenyezi Mungu hivi vidogo dogo tena utavipenda. Na tayari mwanadamu ushaumbwa, wa uhdhiratil anfusu shuh, ile choyo ni kiungo katika viungo vya mwanadamu kama viungo vingine. Choyo, Mwenyezi Mungu anasema kila nafsi nimeiumbia choyo. Hata wazee hawa choyo. Umeona, wa uhdhiratil anfusu shuha, kule ndo akasema wa man yuqa shuha nafsihi faulaika, hao waliotajwa Saidina Abdurrahman bin Auf na mwenziwe, wale walikuwa tayari washaingia katika yuqa shuha nafsi faulaika humul muflihun, walikuwa hawana choyo kile, ndo akaingia katika ithar, wayuthiruna ala anfusihim. Al-itharu matlubun illa fil qurab. Tatizo lake kubwa, bado hatujafikia peak ya kumpenda Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo si tabu sisi wenyewe tukachukiana. Wama alaina illa albalaghul mubin. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wal afwa minkum.